Huenda usalama ndani ya msitu wa Boni, kaunti ya Lamu, ukaimarika pakubwa kufuatia malengo ya serikali ya kitaifa kutaka kujenga shule ya upili katika sehemu hiyo. Rahma Rashid anatuarifu zaidi kutoka Lamu.
Tangu mashambulizi ya kigaidi kushuhudiwa kaunti ya Lamu, elimu kwa watoto jamii ya Kiboni wanaoishi ndani ya msitu wa Boni ilisambaratika. Wanafunzi wamekuwa hawana umakini pindi wanapokuwa darasani wakihofia usalama wao. Ni msitu unaoaminika kuwa ngome kuu ya magaidi wa Al-Shabaab.
Kutoka imeanza hii mambo ya Al-Shabaab, elimu ilikuwa iko chini sana kwetu, na tunashukuru serikali, usalama saa hii inaelekea kuwa mzuri, na hususan watoto wetu wengi walikuwa wakipata alama ya chini kwa sababu ya uoga, usalama ilikuwa si mzuri.
Ili kuimarisha usalama na kuboresha elimu ya watoto wa Kiboni, sasa serikali ya kitaifa imetenga ardhi yenye ekari 94 katika kijiji hicho cha Bargoni kujenga shule ya upili. Wakizungumza na wakazi wa Bargoni baada ya kuzindua rasmi ujenzi wa shule hiyo, wakuu wa usalama wa Lamu wamemhakikishia mwanakandarasi wa ujenzi wa mradi huo usalama wa kutosha.
Tunajua kwamba huu mradi ulifanywa sababu ya kiusalama. Tunataka kuaddress hii area yetu ya area za Boni, ndio vijana wetu wapate pahali ya kuja kusoma, ndio tuweze kuleta Wakenya kutoka sehemu zingine za Kenya, ndio iko national school, wakuja wa interact na hii jamii, na tuweze kufungua hili eneo la msitu ya Boni, hasa area ya Bargoni na kwingine ambako kunaishi jamii zetu za Waboni.
Hii leo tumekuja kupatiana site hii kwa contractor ambaye atatujengea hii shule, ambao ni shule tumepewa na Rais wa Jamhuri ya Kenya katika jamii hii ili iweze kufungua mwangaza katika sehemu hii na vijana wetu waweze kuwa shuleni na waache kujiunga na vikundi ambazo zinahatarisha usalama, waache kuingia kwa mafundisho ya itikadi kali ambazo zinaweza kuwafanya waelekee njia ya kuwa waharamia ama watu wabaya.
Ardhi hiyo itajengwa chuo cha kiufundi, shule ya upili ya kitaifa sawa na kuboresha shule ya msingi ya Bargoni kwa gharama ya takriban shilingi milioni 347.
Shule hii ambayo inajengwa na iko na Technical Training Institute, iko na high school na iko na primary school, ni manufaa makubwa kwa wakaaji wote wa Lamu County kwa ujumla, sio watu wa Bargoni peke yake ama Hindi, bali hata walioko sehemu zote za katika kaunti hii yetu ya Lamu wataweza kupata manufaa makubwa.
Huenda jamii ndogo ya Waboni ikaimarika kielimu pindi shule hii inayotarajiwa kujengwa na serikali ya kitaifa, kwani tangu awali jamii hii imetengwa kielimu huku wakisalia kuishi misituni na wanyama. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kijiji cha Bargoni, Lamu, langu jina ni Rahma.